Tumeitwa na Bwana tuwaoneshe mwanga waliomo gizani. Maisha ya leo ndugu ni mafupi hakika, ni kama vile maua yananyauka. Dunia inapita na mazuri yake yote. Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Twayasumbukia ya dunia hayana faida kwa milele wetu. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida. Kuna farijiko, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama. Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Twayasumbukia ya dunia hayana faida kwa milele wetu. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida. Kuna farijiko, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama. Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Lakini lipo tumaini katika Bwana, katika Bwana. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida. Kuna farijiko, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama. Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Twayasumbukia ya dunia hayana faida kwa milele wetu. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida. Kuna farijiko, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama. Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Atatupa uzima milele. Atatupa uzima milele.
Kila mtu anachofanya kitu basi kuna mjuzi wake. Mzee Mlindoko karibu, ambaye ni baba mzazi wa Elias Mlindoko, amesema Elias hawezi kunishinda kuimba kwa sababu nimeanza kumfundisha kuimba. Mzee anataka
Mambo ya kesho siyatambui, ninajua Nitafungwa. Bwana Yesu anafahamu mambo yote yanayokuja. Mambo ya kesho yamefichika, sina woga, kwani najua Bwana Yesu yuko na mimi, ajuaye mambo ya kesho. Mambo ya kesho yamefichika, sina woga, kwani najua Bwana Yesu yuko na mimi, ajuaye mambo ya kesho. Watu wengi wanatabiri kwamba wao wana uwezo wa kuona yanayokuja. Nina shaka na watu hao, sina haja ya kuwa na hofu juu ya mambo yanayokuja. Bwana Yesu anafahamu mambo yote yanayokuja, mambo ya kesho yamefichika. Sina woga, kwani najua Bwana Yesu yuko na mimi, ajuaye mambo ya kesho. Mambo ya kesho yamefichika, sina woga, kwani najua Bwana Yesu yuko na mimi, ajuaye mambo ya kesho.
Kamanda Ruben akiwa anawaongoza viongozi kuwa wengi zaidi, kuonyesha kwamba mtaa uko hai, vijana ambao ndio taifa la leo wako hai na wanafanya kazi kama wanavyoelekezwa katika idara. Amina. Tumetoa heshima kwa wageni rasmi. Hao ni adventure kabisa, na wengine wanapiga saluti kabisa wakiangalia na nyuma kabisa. Kwa kweli wako vizuri. Hawa kidogo wakubwa wakubwa hawa. Huyo ni Kamanda Tony, yuko kwa ukakamavu kabisa. Jamani, hata Amina. Namna hiyo mnawatia moyo. Unaona hata kina mama na wenyewe wako vizuri, mabinti wanapiga saluti.
Kikosi cha pili nacho kinakuja kutoa heshima kwa wageni wetu rasmi. Hawa ukikutana nao njiani hawabishi, wewe ndio unatakiwa ubishe. Utashangaa umepigwa kwala chini.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunilaza palipo neema, huniongoza katika kweli. Hunihuisha nafsi, huniwezesha katika njia za haki. Hunihuisha nafsi, huniwezesha katika njia za haki. Sitachoka kumuita aliye mwamba na ngome yangu. Ndiye mwanzo tena ni mwisho, ndani ya Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna amani. Sitachoka kumuita aliye mwamba na ngome yangu. Ndiye mwanzo tena ni mwisho, ndani ya Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna amani. Sitaogopa yote mabaya, Bwana yuko pamoja nami. Ulinzi wake wanifariji nipitapo mapito yangu. Huandaa meza mbele yangu, kikombe changu hujazwa.
Nisingekuwepo taa mlimani, ningefanyaje? Wengine wanaosema mnara wenye taa, wanasema hauna kazi, ubomolewe. Ndipo sasa ninakumbuka nilipopotea, bila taa mlimani ningefanyaje? Ninamshukuru Bwana Mungu kwa taa mlimani. Na Yesu ndiye taa. Nena nami Bwana, nena kwa upole, napenda kusikia maneno mazuri. Fungua moyo wangu, nikusikie Mwokozi, napenda kuwa wako maishani mwangu. Fungua moyo wangu, nikusikie Mwokozi, napenda kuwa wako maishani mwangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu, nijazie moyoni niwe mkamilifu, niwafundishe watu kwa neno waokolewe. Nijalie Bwana niwavute kwako, niwafundishe watu kwa neno waokolewe. Nijalie Bwana niwavute kwako. Neno linahimiza, muda umekwisha, nami ninahimizwa na nijiandae. Bwana ninakusihi, kwa neno liimarishe, lili liwe tayari, twende wote kwako. Bwana ninakusihi,
Kutoka Bigwa ambao ndio wanatoka.
Asante New Generation ambao ni wa kundi cha kanisa wa Sabato Morogoro mjini.
Tumekuja kuona kwenye kambi utubariki. Pokea sadaka zetu Bwana na mioyo yetu. Tunakuomba Mwokozi wetu mwenye rehema, tusamehe makosa na dhambi zetu zote. Damu yako Yesu itusafishe, tufae kwenye kambi juu mbinguni. Siku saba kwa mwaka, sikukuu ya vibanda, sote tufurahie, sifa zote kwake Mungu. Wageni wote karibu, kusanyiko hili la makini, ni amri ya milele Mungu ametamka. Heshima na utukufu vyote vikurudie, e Bwana, kwani matendo yako Mungu wetu ya ajabu. Mungu kwanza, mengine baadaye. Umjue Mungu kwanza popote uendapo. Siku saba kwa mwaka, sikukuu ya vibanda, sote tufurahie, sifa zote kwake Mungu. Wageni wote karibu, kusanyiko hili la makini, ni amri ya milele Mungu ametamka. Heshima na utukufu vyote vikurudie, e Bwana, kwani matendo yako Mungu wetu ya ajabu. Mungu kwanza, mengine baadaye. Umjue Mungu kwanza popote uendapo.
Praise team, niombe wasogee hapa, watatuongoza kuimba wimbo huu, wimbo namba 133, Popote na Yesu. Tutaimba wimbo huu na baada ya kuimba wimbo huu tutabaki tukiwa tumesimama. Narudia, baada ya kuimba wimbo huu tutabaki tukiwa tumesimama, kisha tutasikia neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu tukiwa tumesimama. Tutabaki tukiwa tumesimama. Asanteni kwa kunielewa. Praise team, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 16 anakukumbusha kuanzia fungu la 13 akisema hivi: fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kukusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai. Nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana. Kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote, na katika kizazi na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi. Uwe katika kufurahi. Uwe katika kufurahi. Uwe katika kufurahi kabisa. Jioni hii ya leo, katika mianzo hii ya kambi la Morogoro, ni ombi letu kwa pamoja kama watumishi wa Bwana ya kwamba Mungu akubariki katika kambi hii. Ameahidi ahadi nyingi sana, na miongoni mwa ahadi hizo ni kwamba kwa kuhudhuria kwako Kwa siku zilizokubalika ndani ya neno, ameahidi atakubariki. Jioni hii ya leo, Mchungaji Baraka na Mchungaji Masunya, wewe ukiwa umesimama, sisi tutapiga magoti hapa mbele, tukijiweka wakfu mbele za Bwana katika mianzo hii ya kambi hili. Lakini kabla ya wachungaji kuanza kuomba, chukua dakika moja kusema na Mungu, ukimshukuru kwa mapito yote uliyopitia tangu kambi la mwaka jana, na ukimshukuru kwa baraka za uhai alizokupatia mpaka kambi hili tunapolianza siku ya leo. Mwambie, ninatamani kutoa moyo wangu kwako, ili katika kambi hili nisikie sauti yako ikinena nami katika hali niliyo nayo, na katika hayo niweze kubarikiwa. Mwambie Mungu hayo. Chukua dakika moja kumwambia Mungu hayo, ukimshukuru na ukitoa moyo wako kwake. Na baada ya dakika hiyo moja, dakika moja na nusu hata mbili, ataanza kuomba Mchungaji Masunya na baadaye Mchungaji Baraka. Chukua nafasi ukiwa umesimama, sisi tutapiga magoti. Sema na Bwana wako.
Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Ni katika jioni ya leo wana na binti zako tumekusanyika katika eneo hili ulilolichagua katika mwaka huu tena kwa ajili ya sikukuu za vibanda. Mungu wa mbinguni, tunakuja tena tukinyenyekea. Laiti kama macho yetu yangalifunguliwa tukaona katika mwaka mzima ni namna gani shetani aliyatafuta maisha yetu, hata tukiwa katika njia za dhambi, lakini bado uliyahifadhi maisha yetu salama. Kama macho yetu yangelifunguliwa tukatazama hayo, tungerushuka chini na kuimba sifa nyakati zote. Lakini itoshe Mungu, katika ufunguzi wa mikutano hii, sikia maombi yetu, jibu maombi yetu, kubali kutembea nasi katika saa zilizosalia. Umekuwa mwema kwetu Mungu wa mbinguni, pamoja na maisha yetu ya dhambi, tunakuja tena miguuni pako tukileta shukrani zetu kwa sababu ya baraka ya maisha, uhai, afya njema pamoja na changamoto nyingi, lakini bado uliruhusu tuwe sehemu ya watakaoona mkutano wa mwaka huu ili tuweze kutengeneza maisha yetu kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Basi Mungu, nikuombe unapopokea shukrani hizi, tafadhali tena kwa namna ya pekee sana tunakuja tukileta ombi la toba katika maisha yetu. Laiti kama tungalitembea na wewe popote, dhambi ingalikoma kuwa sehemu ya maisha yetu. Lakini Mungu, tumekuja kwenye mikutano hii tukiwa na kauli mbiu na azimio la maisha ya kiroho.
Kutembea nawe katika safari nzima ya maisha yetu, maana hakuna mahali tunapoweza kuwa salama isipokuwa Yesu umekwenda pamoja nasi. Nikuombe tena kwa namna ya pekee sana, samehe uovu wetu, dhambi na makosa yaliyoharibu mahusiano yetu katika mwaka mzima. Unapotusamehe kama mkutano mzima, endelea Yesu kutumwagia uwezo wa Roho Mtakatifu, tusikie maneno yako, tuisikie sauti yako ikisema pamoja nasi, na si tu kulielewa neno hili litakalozungumzwa, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utusaidie kuliishi katika maisha yetu. Mchungaji Baraka ataomba pamoja na maombi yote watoto wako wanayotoa. Sikia maombi yetu katika jioni ya leo. Kubali pia kutembea nasi katika mkutano huu tangu mianzo yake mpaka miisho, tukatoke tukiwa tumebarikiwa kuliko tulivyokuwa hapo awali. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, sisi watumishi wako uliotutuma kuja katika kambi hili, tumepiga magoti kwa unyenyekevu mbele zako, tukijua udhaifu wetu na mapungufu yetu. Na ukweli ni kwamba kama Roho wako Mtakatifu hatafanya kazi ndani yetu, makusudio yako katika kambi hili hayatatimia. Hivyo basi, ninamuinua Mchungaji Masunya, ninamuinua Mchungaji Butaki, ninamuinua Mchungaji Singo, ninamuinua Mchungaji Makoko, na hata mimi Bwana ninaomba utubariki. Roho wako afanye kazi isiyokuwa ya kawaida ndani ya mioyo yetu, kupitia vinywa vyetu kusudio la mbingu katika kambi hili likafike kwa watu wa Morogoro. Tupatie uvuvio usiokuwa wa kawaida, maono ya ajabu yatakayosogeza mioyo ya watu wa mtaa wa Morogoro mjini karibu na wewe Mungu. Lakini pia ninawaombea washiriki na wageni watakaohudhuria kambi hili. Wabariki Mungu. Nyoosha mapito ya kila mmoja wao. Ninaomba kila mmoja wao uwapatie afya njema na uponyaji wa magonjwa ya kimwili, zaidi magonjwa ya kiroho. Kupitia kambi hili utakaso ukatokee, burudiko litokalo mbinguni likawepo, furaha ipitayo akili za wanadamu ikadhihirike, na mwisho wa kambi hili tukawe tumesogezwa karibu na wewe Mungu kuliko tulivyokuwa siku za nyuma. Sasa Mungu wangu, mimi pamoja na watumishi wako wachungaji wenzangu tunainua mikono yetu juu tukisema, Mwenyezi Mungu, wabariki watu wa Morogoro mjini na kuwalinda. Nuru ya uso wako iwaangazie na kuwafadhili. Ongoza hatua za miguu ya watoto wako. Wabariki mchana na wabariki usiku. Wabariki waketipo na wabariki wasimamapo. Kazi za mikono yao zikabarikiwe maradufu. Juma hili kajidhihirishe kwao kwa namna ya pekee. Bariki uzao wa matumbo yao sasa mpaka tutakapoonana hapo kesho. Ni katika jina kuu na jina tukufu la Kristo Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Kila anayeamini na aseme amina, na amina kubwa zaidi.
Amen. Amen. Nena rohoni Yesu, nena kwa upole.
Sema kwangu kwa pendo, uchwi upweke, fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole upole wa pendo. Daima utashinda uhuruni mwako. Nisikie maneno uachwi upweke. Makambi mtaa wa Morogoro 2021. Makambi mtaa wa Morogoro 2021. Karibuni kwenye kambi la mwaka 2021 Morogoro. Bwana awabariki sana.